Jina langu ni Erasto Mashauri. Hapa ni EmTVNews. Kazi yetu kila siku ni kukukutanisha na watu ambao wana vitu vya msingi na vitu muhimu ambavyo unapaswa kuvifahamu. Leo tupo na Juma Ng'itu. Huyu ni mgombea ubunge ambaye aligombea 2020 kwa tiketi ya CHADEMA, lakini hakufanikiwa kushinda. Tupo naye hapa leo, tutapiga naye story 1 2 3 kuhusiana na mambo ya siasa na pia atatuambia kuhusiana na vipi 2025 atarejea tena uwanjani kwa ajili ya kugombea. Karibu sana bro.
Asante sana, nashukuru kwa fursa hii kuwepo leo katika studio za EMTV.
Ndio.
Nashukuru maana hii ni fursa adhimu hasa kwa sisi watu ambao tunafanya majukwaa ya kisiasa.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru kwa hii fursa adhimu. Asante sana.
Okay, sawa. Uliniambia tuliwahi kuzungumza tu ukaniambia kwamba uliwahi kugombea ubunge 2020. Ilikuwa ni jimbo gani?
Actually nimewahi kuwa mgombea wa kiti cha ubunge mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu, na jimbo langu ni jimbo la Kilwa Kusini. Kilwa Kusini ndo jimbo la uchaguzi, jimbo ambalo lina kata takriban kata 10, lakini jimbo ambalo lilikuwa na voters wapiga kura takriban 75,000. Kwa hiyo nilikuwa mgombea halali kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Nilifanikiwa kuchukua fomu, kurudisha na kufanya kampeni.
Okay. Na hiyo ndo mara ya kwanza kugombea ubunge ama pia hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kugombea ubunge, sio?
Ni mara ya kwanza kujikita kwenye chaguzi ya ugombea ubunge.
Kugombea ubunge. Lakini before ya hapo umewahi kugombea labda kwenye wadhifa mdogo, labda kugombea udiwani, mwenyekiti na nini?
Ukiacha protocol za kugombea katika chaguzi za chama, chaguzi za ndani, masuala ya kiuongozi kwenye ngazi ya mtaa, udiwani, sikuwahi kugombea nafasi yoyote zaidi ya kuwa experience, kuwa kiongozi katika ngazi ya chama, kwa sababu mpaka nagombea ubunge nilikuwa ni katibu wa CHADEMA jimbo la Kilwa Kusini. Kwa hiyo ni jimbo ambalo nilikuwa nimeratibu mipango na program nyingi za kichama. Kwa hiyo ndo nikaja kuwa mgombea ndani ya jimbo hilo hilo ambalo nalifahamu kiutendaji na nimefanya kazi.
Na ulikuwa una muda gani kwenye kugombea, kwenye kuwa katibu wa chama kwenye jimbo? Ulikuwa umeongoza kwa muda gani wakati unagombea?
Takriban ngazi ya jimbo nimekuwa miaka 3 nikiwa na uongozi kwenye jimbo, lakini harakati za kuwa CHADEMA nimeanza tangu nikiwa Chaso, CHADEMA Students Organization.
Miaka 3.
Tangu niko chuo kikuu, maana yake nilikuwa na operate kwenye program za CHADEMA. Kwa hiyo ni kijana ambaye nimepikwa kwenye majukwaa, kwenye semina na warsha tofauti tofauti kuhusu kuibeba na kuishiba falsafa ya chama. Sasa hata nilivyokuwa nimerudi jimboni, maana yake sikuwa na ugeni kuhusu masuala ya kuchanga karata za kisiasa.
Okay. Una mpango wa kugombea tena 2025?
Mipango ipo.
Aha.
Mipango ipo kwa sababu ukiangalia bado damu mchanga, damu inachemka, na kwenye siasa ni marathon ambayo nimejikita kutembea nayo. Sasa hii marathon kwanza pumzi ninayo, na muda na nguvu ya kufanya kama chama kitanipa ridhaa, kwa sababu kwa katiba yetu chama ndo kinamdhamini mgombea. Sasa kama chama changu cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kitaona tija ya kunipa ridhaa 2025 na kikanipitisha, basi niko tayari kuendelea na mapambano, kwa sababu kama unavyojua mwaka 2020 tulijitoa kupambana kwa hali na mali, lakini hali ya kisiasa ilivyokuwa kila mtu anafahamu. Manake akikuwa kipimo sahihi cha kupima nguvu, kupima karata zetu au kupima marathon ambayo tumekwenda kwenye mapambano 2020.
Okay. Changamoto ambazo mlikutana nazo 2020 ni nyingi najua. Umewahi kuwekwa ndani?
Yeah, of course, nimewahi.
Ilikuwa ni kwa sababu gani?
I said nimewahi kupitia changamoto, ila naomba tuiache. Naomba tuiache.
No, inawezekana pia ni nadhani tukifahamu itakuwa ni vizuri zaidi, unajua? Yeah, kwa sababu ni tunajua siasa. Kuna wengine pia wanatamani kuingia kwenye siasa sasa hivi. Kuna wanafunzi wapo vyuoni kule, lakini ndoto zao wanatamani kuja kuingia kwenye siasa of course. Sasa ili wajue changamoto zilizopo, hawezi kuzifahamu pasipo kujua kutoka kwa wale ambao mpo tayari kwenye siasa, ambao mnajua changamoto zilizopo.
Nimewahi kukaa ndani, lakini naomba tusizungumzie.
Ulikaa kama kwa muda gani? Ulikaa kwa muda gani?
Actually nimekaa siku moja.
Siku moja tu.
Siku moja, maana yake nilienda kwa siku yake, siku ya pili wapambanaji wakaja wakanifuata.
Ukaachiwa.
Mimi ukiachana mambo mengine yote, mimi ni arranger, huwa naandaga project, naandaga hizi events na vitu kama hivyo. Nishawahi kuandaga show moja ya kumuita tu msanii, kwa sababu kuna muda mimi nakuaga promoter. Lakini hiyo show ilipigwa ban baada ya kujulikana mimi ndo nimeiandaa. Yaani ilipigwa ban, ilizuiliwa kiasi kwamba kila kitu nimefanya hadi kibali nimelipia, mabango yametoka.
Baada kwa nini? Na kwa nini ilipigwa stop?
Ilipigwa stop, walisema sababu za kiusalama.
Na wakati umelipia kila kitu.
Sababu mpaka leo na control number yao nilipia, nimelipia. Na cha ajabu authority ya kupitisha ile ilikuwa katika ngazi ya kata, mtendaji kata na mkuu wa kituo polisi. Wote walikuwa wamerecommend kwamba nifanye ile event, lakini mamlaka ya zuio yalitoka ofisi ya mkurugenzi. Sasa ukija kuangalia nyuma ya pazia ni masuala ya siasa.
Ni kisiasa.
Kwa hiyo ikaonekana, na mimi nikamuuliza, kwa sababu mkurugenzi wa by that time alikuwa ni kama brother. Nilikuwa namuuliza hivi, katika akili ya kawaida tumeandaa show event ya usiku. Je, hili tamasha la usiku kweli mimi ndo nitakaa kwenye tamasha hili niseme peoples, sasa makamanda tujenge chama? Kuna uhusiano upi? Kwa sababu hii ni tamasha, ukiachana na siasa kuna maisha mengine ambayo tunaishi.
Hamna. Okay, jimboni kwako wewe ni mwenyeji nadhani umekulia kule kule.
Yes, of course.
Okay, kitu gani ambacho kilikutuma zaidi kugombea? Ulitamani ukibadilishe
Jimboni kwangu mimi ni mwenyeji na ni mzaliwa.
jimboni kwako?
Ni mzaliwa, nimesoma pale shule ya msingi, nimesoma pale sekondari, lakini miongoni mwa vitu ambavyo huwa vina niumiza sana kichwa kama kero, ndo pushing factor ambazo zinanifanya niingie kwenye ulingo wa siasa kujaribu kuvibadilisha. Kwanza ni swala zima la mindset. Unajua sisi tunatokea kusini. Lindi ni miongoni mwa mikoa ya kusini, hususan Kilwa. Lakini Kilwa ni miongoni mwa wilaya ambayo ina rasilimali kubwa za kwanza, rasilimali kubwa masuala ya bahari, lakini kama unakumbuka kabla hata mzozo wa Mtwara na gesi, sisi tuna gesi ya Songosongo, sababu Songosongo ni kisiwa ambacho kinapatikana kwenye kata zangu mimi 10 za jimboni kwangu.
Ndio.
Sasa kutokana na hizi rasilimali zote, lakini Kilwa tumepakana na mbuga ya Selous. Lakini Kilwa kihistoria ni mji ambao mji wa kwanza kutengeneza fedha yake yenyewe. Kwa hiyo kuna Bagamoyo, kuna miji mingine. Lakini trending ya Kilwa katika soko la utalii, katika soko la masuala ya kinishati, masuala ya bahari, katika vitu vingi hizi fursa ambazo nimezimention, hatuonekani vizuri. Na hatuonekani vizuri kwa sababu naamini uwakilishi ambao unatokea Kilwa ni watu ambao hawajaweka mkazo au hawajaweza kuzi identify hizi fursa ambazo tuko nazo. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinanisukuma mpaka sasa hivi kuiwakilisha Kilwa Kusini, kwa sababu naamini ni ajenda ambazo siku nikipata ridhaa ya wananchi kuenda kuwa mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini, ni vitu ambavyo nitakimbizana navyo kwa spidi.
Sawa, tukiangalia kuna wasanii kama akina Professor J, kuna kina Sugu, hawa ni wasanii ambao inajulikana walikuwa ni wasanii lakini baadaye wakaingia kwenye ulingo wa siasa na wakafanikiwa. Wewe pia stori yako ni kwamba uliwahi pia kuwa msanii kipindi hicho, lakini uliacha ama ulistop tu kupisha mambo mengine yaendelee?
Kwanza katika safari ya kupigania haki, huwa mara nyingi watu nawaambia, kwa sababu hata katika historia ukisoma taifa la Marekani wakati wanafanya movement ya kujikomboa, katika njia ambazo zilikuwa zinatumika ilikuwa songs and poem, nyimbo na ushairi zilikuwa zinatumika. Lakini nyimbo na ushairi ambazo zinatumika mpaka sasa hivi kwenye kufanya struggle ya mapambano ni muziki wa hip hop na muziki wa reggae. Ni muziki miwili ambayo haijawahi kustop.
Wewe ulikuwa unafanya aina gani ya muziki?
Muziki wa hip hop.
Muziki wa hip hop.
Kwa sasa hivi nimestop kufanya music ya kurap, sifanyi. Nimekuwa msikilizaji mzuri na nimekuwa mshauri, huwa na washauri vijana wengi ambao wanafanya.
Kwa nini hukuendelea ili kusudi kuna na wewe uwe mshauri wa vijana wengine pia kupitia muziki huu?
Kutokana na muda, yani muda ulikuwa umenitupa. Sasa kutokana na majukumu na vitu vingine ambavyo navifanya kwa sasa hivi, nimeona bora ni stop, nifanye vitu vingine ambavyo naendelea kuvifanya. Lakini katika genre ya muziki bado ni msikilizaji mzuri sana wa muziki, sana sana muziki wa hip hop. Na hata nikija katika hoja yako ya kuwazungumzia wakina Professor J, wakina Sugu, hata ukisikiliza kwenye nyimbo zao, siku zote walikuwa wanahubiri haki. Wanahubiri haki. Wanahubiri namna ya unyonyaji, namna ya udhalimu.
So hata kama kuna muda walikuwa wanaburudisha, lakini kwenye muziki wa hip hop kuna kitu kinaitwa edutainment. Edutainment. Manake katika hip hop msanii anachokuwa anakifanya tunatarajia tupate vitu viwili. Tupate education na entertainment.
Entertainment, yeah.
Sasa katika edutainment manake lazima tukuburudishe lakini tukupeleke shule.